On the corner.
Tanzania, it's your boy hapa SUMA PhD, yani Suma PhD all the way from Cheni TV. Na issue yangu kubwa ni kusogeza wewe zile zote zile ambazo zimetokea kuvuka viwango vya TBS kutoka kila pande ya Tanzania. And back on the business issue, leo tuna on the corner tunaye dada yetu tumeweka kwenye kona leo tunaye dada yetu Wema Sepetu. Na kama mnavyojua siku ya leo ni siku ambayo Tanzanian sweetheart amezaliwa hapa, namzungumzia Wema Sepetu. So tutaenda mtaani tukapiga story na watu mashabiki zake, wanamuishi nini katika birthday yake, wanataka abadilike au waendelee na vile vitu ambavyo wanavyofanya katika kuongeza mwaka mmoja mwingine katika maisha yake. Na niko na mrembo hapa, tamwambia yeye ana nini cha kumwambia Wema katika siku yake hii ya leo ya kuzaliwa. Mambo vipi?
Poa, vipi za kwako?
Kama kawaida. Wewe jina lako nani?
Naitwa Lilian Nemes Makoi, ndo jina langu.
Okay. Sasa we leo ni siku ya ambayo amezaliwa Tanzania ni sweetheart, hapa namzungumzia Wema. Una kitu gani cha kumwambia katika kuongeza kwake mwaka mmoja?
Kwanza namwambia happy birthday, hongera kwa kuzaliwa. Pia tunakupenda, ila kingine zaidi akumbuke kwamba amekuwa mtu mzima, umri umeongezeka, kwa hiyo afanye mambo ya kikubwa, yale ya kitotototo pia nini aache, ila tunampenda na tunamtakia maisha mema.
Okay, na ungependa kumchagulia mwanaume design gani awe naye? Maana sasa hivi Wema hana mtu na hana mtoto.
Hey, ningependa kumchagulia mwanaume kidogo anayejitambua, achana na hivi vitoto vitoto bwana. Achague mwanaume ambaye kidogo anaona anaendana naye kwa atakavyotaka yeye, siwezi nikampangia.
Okay, umetisha.
Yeah, yani mimi kwa upande wangu kitu ambacho nitapenda kumwambia, yani first of all kwanza ningemwambia happy birthday, Mungu amuongoze, yani amzidishie katika kile kitu anachofanya. By then pia ningependa kumwambia kama kuna mambo yote mabaya nyuma aachane nayo. Hii sasa ni stage nyingine, yupo katika wakati mwingine, inabidi afanye vitu vingine.
Kwanza kabisa happy birthday to madam. Yes, sawa Tanzania sweetheart. Kwa kicho kwanza mimi nataka nimpongeze kwa kuona miaka mingine na kuendelea kuwepo na sisi kwa miaka zaidi ya 10 kwenye tasnia aliyopo, so ni kitu kizuri. Yes. So kama mimi nimemwona sasa hivi hapa, da mimi nitampa hongera zake, then cha kumshauri miaka 30 miaka mingi sana. It's time kwa yeye kufanya vitu ambavyo vitaendeleza kali yake. Aachane na mambo yale ambayo tushazoea yale kina wewe Diamond, kina Gomba, kina na wadogo zake, kina Hamisa, kina nani, so kina Karisa, yani mambo yote aache.
Kabisa.
Sasa this time ni miaka 30, miaka mingi sana kwa wenzetu kule. Sasa hivi tunachukua watu na mijengo, afu kuchukulia kwa kwenye tasnia zaidi ya miaka 10, it's all about to make money. Mimi naona it's time to make money kwa yeye kwa upande wake.
Bwana umetisha.
Amina, kwanza namtakia happy birthday, Mungu ambariki katika miaka aliyoiongeza, amuongoze katika njia zake na mafanikio yake, na kwa kumshauri asisikilize maneno ya watu, yeye just struggle hard kwenye kazi zake, hakikisha anafikia matarajio yake alionayo.
Azaliwa. Umetisha.
Cha kwanza pongezi kwake, miaka 30 sio kitu kidogo, 10 10 3. Umeona wengi wameisha kwa miaka 10, wengine 15. Kwa hiyo hapo alipofika mimi naamini amekutana na mambo mengi ya kutisha, ya kukatisha tamaa, lakini alichokufanya tu ni kuongeza juhudi na bidii kwa kile anachokifanya, na pia kumwomba Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho ama ni silaha kubwa sana hiyo upande wake.
Bwana, umetisha. So, bwana Kimgwake, kama vile tunafanyaje? Tuingie mbele hivi tukapige story na wengine ambao watakuwa lazi kumuishi dada yetu Wema Sepetu. Wema Sepetu. Mambo vipi dada?
Poa, ni aje?
Kama kawaida, kwa majina?
Naitwa Matilda Peter.
Okay, wewe leo si unajua kuna tukio gani nchini Tanzania?
Yeah.
Tukio gani?
Wema Sepetu Gala's Day. Yeah.
Okay. Sasa kama leo unapata bahati ya kuongea na Wema Sepetu, una kipi cha kumwambia katika birthday yake?
Of course Wema Sepetu ni kama icon ya warembo nchini Tanzania kwa sababu kama tunavyomfahamu ameweza kufanya platform nyingi nyingi nchini Tanzania hasa kwenye categories za urembo urembo. Nazungumzia yeye kama Miss Tanzania mwaka 2006. So mimi ningependa kumuwish kwanza happy birthday, I enjoy siku yake ya kuzaliwa na pia namtakia maisha marefu, azidi kufanikiwa. Yes. Mengine hayo tuachie wenyewe.
Hata la kumshauri?
Pia namshauri afocus kwenye kile ambacho amebarikiwa. Yeah, asiangalie sana watu wanamuongelea vipi au wanamzungumzia vipi, kwa sababu tunamjua Wema ni mtu ambaye ana nyota yake bwana.
Tisha sana.
Birthday to you.
Wema.
Happy birthday to Wema. Happy birthday dear Wema. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Dada sweetheart. Happy birthday to you.
Hayo ndio ilikuwa maoni mawili matatu, naweza kusema mambo mawili matatu ambayo tumetoka kuyachukua maeneo fulani, maeneo ya Ilala na Magomeni kuhusu uzaliwa wa leo wa Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. Madam, mimi nataka nikuwishi dadangu Wema Sepetu happy birthday kwako, umeongeza mwaka mwingine. So hii ni Cheni Online TV, mimi ni Suma PhD. Ukinifollow pale kwenye Instagram utakuwa umetisha zaidi, na kwenye kamera tulikuwa naye mtu mzima huyu Kim Gwaki, ni mtu ambaye ananifanya na wakati sasa hivi. So mimi na wewe tukutane next time katika On the Corner. Namalizia kwa kusema